Jumamosi ya Disemba 17, 2022, Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League iliendelea ambapo kulishuhudiwa michezo miwili ikipigwa katika viwanja viwili tofauti. Mchezo wa kwanza ulipigwa katika dimba la Sokoine Stadium kule jijini Mbeya ambapo Tanzania Prisons walikuwa wakiwalika Singida Big Stars katika mchezo ambao ulimalizika kwa Singida Big Stars kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Magoli ya Singida Big Stars yakipatikana kwa Bruno Gomez dakika ya 5 na Meddie Kagere dakika ya 57, huku goli pekee la Tanzania Prisons likitiwa nyavuni na Jumanne Elfadhili kwa mkwaju wa penalty katika dakika ya 79. Lakini mchezo mwingine ulioshuhudiwa ni mchezo ambao ulishuhudiwa katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam ambapo Young Africans walikuwa wakiwalika Polisi Tanzania katika mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi mnono wa magoli 3-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Magoli ya Young Africans yakitiwa nyavuni na Jesus Moloko dakika ya 47, Fiston Mayele dakika ya 77 na Clement Mzize dakika ya 86. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumamosi ya Disemba 17, 2022 ambapo Young Africans wameendelea kupeperusha bendera vyema kabisa wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na pointi 41 huku wakiwa na tofauti ya magoli 22 wakiwa wamecheza michezo 16. Lakini nafasi ya pili wanaishikilia Azam FC, wao wakiwa na pointi 36 wakiwa na tofauti ya magoli 9 huku wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya tatu wapo Simba Sports Club, wao wakiwa na pointi 34 wakiwa na tofauti ya magoli 24 wakiwa wamecheza michezo 15. Nafasi ya nne ni Singida Big Stars, wao wakiwa na pointi 30, tofauti ya magoli ni 5 huku wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya tano ni Mtibwa Sugar, wao wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya sita ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 22 wakiwa wamecheza michezo 15. Nafasi ya saba ni Kagera Sugar wakiwa na pointi 22 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya nane ni Mbeya City FC, wao wakiwa na pointi 20 wakiwa wamecheza michezo 15. Nafasi ya tisa ni KMC FC, wao wakiwa na pointi 19 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 10 ni Namungo FC wakiwa na pointi 19 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons, wao wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 12 ni Coastal Union FC wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 13 ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 15. Nafasi ya 14 ni Ihefu Sports Club, wao wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting FC wakiwa na pointi 11 huku wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 16, nafasi ya mwisho ni Polisi Tanzania FC, wao wakiwa na pointi 9 pekee huku wakiwa wamecheza michezo 16. Na huo basi ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumamosi ya Disemba 17, 2022, panapo majaliwa hadi ligi hiyo itakapoendelea tena Jumapili ya Disemba 18, 2022.